Na mtazamaji wa Manara TV, ni kwa mara nyingine tena tumekuja kuzungumza na baba mzazi wa Haji Manara, Mzee Sunday Manara, kompyuta hii hapa. Tuko naye hapa kupitia Manara TV. Tutakwenda kutazama mengi, machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Mzee wangu heshima yako.
Asante, asante.
Heri kabisa.
Nzuri sana Beti.
Ijumaa inasemaje?
Ijumaa kwa kawaida huwa karimu. Ijumaa karimu.
Ijumaa karimu. Basi
Mambo mengi yanafanyika, kwa hiyo Ijumaa ni siku ya kufanya ibada.
Sawa sawa, na ibada tumefanya.
Ni kweli, lazima wajibu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuzungumze michezo mzee wangu.
Naam.
Ligi namna ambavyo imekwenda mpaka sasa hivi imeisha, ulikuwa ni msimu namna gani pengine?
Kwa kweli ulikuwa ni msimu wa mafanikio mengi sana, sio kwa kupatikana mshindi, la hasha, kwa uongozi wa TFF ilivyojisogeza sana, sana kisheria katika masuala mazima ya mpira na kuondoa kadhia nyingi ambazo huko nyuma zilikuwa zinasonga mpira wetu, kama vile viwanja vimeboreshwa, nidhamu imepatikana sana, na matumaini ya watu kuwa wamezidi kuhamasisha imeongezeka sana.
Patikana.
Nchi imepatikiwa kupata utulivu kiujumla kwa kupitia burudani za michezo na kuondoa machungu na madhila mbalimbali yanayokabili nchi yetu. Wamekimbilia katika michezo, wamefurahi, wanazungumza. Haya ni mafanikio ambayo hayana hesabu kuyasema ni kiasi gani, lakini mazuri ukilinganisha na nchi za wenzetu, jirani zetu, namna gani tumewaacha mbali.
Tumewacha mbali sawa sawa.
Hapo tunazidi kuongeza kwa kuwaweza kuwasifia au kuwapongeza sana Azam TV na vyombo vingine vya habari, namna gani tumewafikia nchi za Kiafrika.
Habari.
Hii imefungua milango kuwa karibu nao sana, na sisi kuwa kama ndio mlango wa maendeleo katika sehemu ya Afrika Mashariki na Kati. Kupitia michezo tutafanikisha mambo mengi, mengine yatakuja mazuri mazuri inshallah.
Sawa sawa mzee wangu. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wamevishuhudia kwenye ligi hii ya 23-24 ni pamoja na kasi ya Feisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki. Pengine ile kasi yao inakukumbusha nini enzi za zamani?
Imeongeza hamu ya mpira kwa watu wengi sana. Mtanzania mwenzetu, kijana ambaye tumekaa naye amepata kasi kubwa ya kuweza kuwa katika chart ya kubwa ya mpira katika washindani wakubwa na wageni wa nje. Ni jambo ambalo lazima niseme ni jambo nzuri sana hili. Tofauti kama ingekuwa ni wageni watupu tu wanashindana, sisi hatumo, kidogo lingekuwa sawa sawa.
Hatumo. Ni kweli.
Yule ni Azam, huyu mwenzetu wa nyumbani hapa ni mgeni, japo ni wa kwetu Young African, lakini sana sana tujivunie vile vile kijana ambayo alikuwa Yanga, lakini sasa hivi yuko timu nyingine, lakini Mtanzania.
Young Africa.
Kwa hiyo nafikiri ameshindana vizuri.
Tanzania.
Bahati mbaya anaposhindana wawili, mmoja kushindwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida, si mshindani taban.
Ushindwa. Na asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa sawa. Pengine hili bato la Aziz Ki na Feisal Salum, unadhani pengine ni mchezaji gani zamani walikuwa wanashindana kama ambavyo hawa wameshindana?
Mifumo kwanza ya ligi ilikuwa na tofauti sana kwa zamani na siku hizi, kama tukizungumzia zama zangu mimi.
Zama zako wewe kompyuta sasa.
Kwa sababu vituo vilikuwa tunacheza kwenye kituo wakati huo, timu zote zinakusanya moja katika kituo, alafu na sisi Young African ilikuwa ni timu stronger kuliko timu zote. Kwa hiyo mara kwa mara ilikuwa mshindi anatoka katika mashindano lazima atoke katika Young African. Mara chache anakuja labda kuwa mshindani wa Simba wa pili. Kwa hiyo ilikuwa si ushindani haswa wa nani kafunga magoli mengi, kwa sababu Young African ilikuwa siku zote juu katika kuliko wenzetu.
Sawa sawa. Lakini mzee wangu, tumeona ligi imemalizika na tumemjua nani anaenda Champions League, nani anaenda shirikisho.
Ndio.
Lakini hapa kwa Yanga na Azam, unadhani klabu bingwa tutaiona ile ladha ambayo tumeizoea ama ushindani kama ambao tumezoea kuona Simba na Yanga?
Tuna changamoto katika kupata crowds, watu. Azam nafikiri haina majority sana katika baadhi ya mikoa na bara.
Sahihi.
Na kwa kweli katika hili sheria lazima ifuate mkondo wake tu. Kama Azam kashika wa pili basi lazima acheze.
Lazima acheze.
Laiti kama ingekuwa ni kuchagua, bwana, tungeona hapana bwana, mashindano ambayo tunakwenda kuwakilisha Tanzania ni Yanga na Simba ndio wenye crowd puller wengi.
Na Simba.
Lakini kwa hili hapa ni changamoto, na Azam imejitenga sana katika Dar es Salaam sama Chamazi. Ni wakati mwafaka sasa hivi Azam Ithibitishe uwezo wao kwa vile vile katika kukusanya watazamaji, wanachama, wajaribu kuishinda Yanga na kushindana Yanga na Simba katika kukusanya crowds mikoani, jambo ambalo Yanga na Simba wamelitengeneza kwa miaka mingi.
Uwezo wao. Sahihi.
Sidhani kama Azam watakuwa na uwezo huo.
Sawa sawa.
Kimpira wana uwezo mkubwa Azam. Na nafikiri mwaka huu ushindani utakaotolewa na Azam unaweza ukawa ni mkubwa zaidi kuliko mwaka uliokwisha, kwa sababu inaonekana grafu ya Azam kila siku inazidi kupanda juu.
Kupanda juu. Sahihi kabisa.
Na ni bahati mbaya Simba hawajalitambua hilo kwa kulifanyia kazi. Afadhali Yanga kidogo wanajikusanya kusanya wakati mwingine, lakini Azam wanaonyeshana kama wanaweza kuwa ni tishio kubwa wanataka mishano hii na wanaitaka katika kugombania kwa kuthibitisha matendo yao.
Wanaitaka hii michuano. Sawa sawa. Unavyozungumza Azam na Yanga sasa hivi mashabiki akili zao zote zimeelekezwa katika mchezo wao wa tarehe 2, nazungumza fainali ya FA. Pengine unaitazamaje mechi hii? Nani kuondoka na kombe hili?
Azam na Yanga ni ushindani mkubwa sana ambao utafanyika pale, kwa sababu wote wako katika top gear, yani wako katika hali nzuri sana. Ni dhahiri kwamba kati ya Yanga na Azam lolote linaweza kutokea. Ukisema Yanga ni wazuri na Azam ni wazuri. Kwa hiyo si rahisi kusema bwana, kubashiri bwana ni nani atakayeshinda.
Ni nani?
Japo ukiangalia kidogo unaona kama Yanga bado amezidi, lakini Azam anakuja vizuri na huwezi kujua mpira kuna makosa, kuna mategemeo. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi.
Kwa bado unaona hapa kuna ushindani mkubwa, lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea, lolote linaweza kutokea kwa mtu yote, lolote linaweza kutokea.
Sawa sawa. Mzee wangu, msimu huu ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kwenye ligi? Yaani tukio gani ambalo linakukumbusha bwana msimu huu ulikuwa 1 2 3?
Katika ligi ya nyumbani hapa kwa kweli nimehamasishwa na mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo limenifurahisha sana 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 ni namna gani Azam TV imeweza kukamata mechi zote na tumekuwa wastaarabu sana katika kuweza kuwashinda wenzetu wa Afrika Mashariki na Kati, namna gani mpira wetu kuwaoneshea wao. Hata bidhaa zetu tunaweza kuziuza kupitia Azam TV.
Kupitia Azam TV. Ni sahihi.
Ni jambo ambalo watu wengi halionekani kwao kama ni la maana, lakini kwangu mimi nasema ile ni jambo kubwa sana. Labda niseme tu serikali katika jambo hili inastahili kumpa pongezi sana Azam kwa sababu ni kweli bila kuwa na Azam TV namna ile mpira usingefikia kiwango hiki ambacho tulichokuwa nacho.
Azam TV.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mumpe.
Haki yake mpeni. Lakini mzee wangu, kuna baadhi ya watu nimejaribu kuzungumza nao na kuwauliza hiki ambacho nimekuuliza, wengi wanasema mimi bwana, tukio nalolikumbuka ni lile tukio la 5-1 la kumpiga mtani. Mbali na hili la Azam TV, kimichezo michezo tu, wewe unakumbuka nini kilikufurahisha?
Kweli ushindani wa mitaani unapomfunga mshindani wako goli 5-1 ni ushindi mkubwa sana, na kwa kweli katika siku chache zilizokuwa ziko pale mbele yenu mnakuwa na ya kusema mengi katika 5-1.
Mengi.
Lakini kama ukiniuliza mimi nitasema bwana, okay, Yanga wameshinda 5-1, bwana Simba amekuwa bovu sana safari hii.
Ehe.
Haya ni vitu vinaonekana wazi kabisa. Simba wameingia katika migogoro mingi sana, bwana wamebadilisha wachezaji, wamebadilisha makocha, migogoro imekuwa mingi sana katika viongozi, wanatukana, wanahadhiriana hadharani, jambo ambalo lote ni sumu katika mchezo wa mpira.
Mchezo wa mpira.
Kwa hiyo kwa kweli haya ni matukio ambayo hayapendezi na singependa sana niyaone yakitokea upande zote, kama kwa Yanga au kwa Simba. Kama kuna mapungufu au kuna makosa au tofauti, kaeni juu ya meza ndani, mmekaa ndani viongozi wa Yanga au viongozi wa Simba, mnazungumza taratibu, mnaulizana maswali yenye busara ili mtengeneze dira ambayo kuna mbele. Hatupendi au haitopendeza mpira wa Tanzania uathirike kwa ajili ya watu ambao si wa kweli, wanapenda sifa lakini ukweli hawana nia ya kuendeleza mpira. Maana kama una nia ya kuendeleza mpira, kaeni mzungumze, haina sababu ya kugombana gombana. Hiyo ndo naliona mie kwangu mimi.
Sahihi. Msimu huu Simba wamefeli wapi?
Hilo ni moja ambalo limefanya Simba wafanye vibaya, kwa sababu wameshindwa kukaa kama timu kubwa chumbani ndani, wazungumze, wajipange. Kila mtu anapokuwa anapata fursa Anakimbilia kwenye vyombo vya habari na kwenda kukosoa, aonekane yeye mwema, wengine mbaya, kupakazia.
Mm. Mwema.
Kwa nini wanashindwa kukaa pamoja ndani kuzungumza, alafu kuja na majibu na kupeana mitakasi?
Mm.
Hiyo ndo dira nzuri, na hapo ndipo pafeli Simba nafikiri.
Mm. Sawa sawa, lakini unaiona Simba ikienda kuamka msimu ujao?
Kama wataondoa hiyo tabia nilosema, nafikiri watafanya vizuri, kwa sababu hamna jambo lolote la kufanya Simba kwa watizamaji waliokuwa nao, kwa wapenzi, kwa uzoefu, washindwe na timu zingine zote zaidi ya Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Hamna sababu hiyo. Lakini ukiangalia manake migogoro imetawala, wamefukuza makocha wengi, wamewasimamisha wachezaji wazuri wengi, wamefika mahala mpaka wanakuwa mpaka wapenzi wa mpira waliokuwa zamani wako Simba wengi, sasa hivi hawaendi tena mpira. Wengine mpaka wanatangaza kwa hasira tu, tunaondoka katika wanachama kwa sababu ya kushindwa.
Mm. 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 Sawa sawa, lakini maisha tumeona timu zetu hizi Simba na Yanga zinakuwa na wadhamini wakubwa, nazungumza GSM, mfano Mo Dewji, wamekuwa wanazishika sana mkono timu zetu. Unadhani endapo ikatokea labda pengine, hatuombei, lakini pengine labda ikatokea kuna matatizo yametokea, labda mmoja akapata tatizo kafariki, unadhani maisha bila wadhamini katika timu zetu tutasonga mbele au tutazidi kukwama?
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Yanga Afrika na Simba zinataka zibaki kama taasisi, zisimame kama taasisi.
Mm.
Hatukatai fadhila za Mo Dewji na GSM zimesaidia sana mpira kuweza kufikia hapa tulipo, lakini hili si jambo la kudumu.
Mm. Sahihi.
Hili ni jambo la miaka hii tuliokuwa nayo.
Mm.
Huwezi kujua hatima, kama ulivyosema, hatima yake hatuwezi kujua inaweza kuwaje.
Mm.
Ni wazi sasa hivi ukubwa wa klabu zetu uende na masharti mengine ya ukubwa, kama vile tumeanza labda katika klabu ya Yanga miaka 30 huko, sasa hivi tushakomaa.
Mm. Mm.
Basi tusikomae tu kwa maana ya umaarufu, lakini tukomae katika masuala ya mipango.
Ni kweli? Mm.
Mipango yetu ionekane imekaa. Akija mfadhili bwana ni sehemu ya mchezo, lakini akiondoka mfadhili Yanga izidi kuwa pale pale juu au Simba izidi kuwa pale pale juu kwa ile mipango.
Mm.
Lakini bahati mbaya hatuoni mipango madhubuti. Afadhali kwa Yanga sasa hivi tunaona kidogo wanaelekea kwenye mipango.
Mm.
Moja ya kuwasifia ya Yanga zaidi kuliko Simba ni pale tunapoona migogoro haipo katika Yanga msalaba kwa ajili ya ushindi, lakini ni dhahiri vile vile wanapokaa jambo lao linakuwa ndani, haliwi nje kama lilivyokuwa kwa wengineo.
Ndio. Kama ilivyokuwa kwa wengine. Sawa sawa. Lakini michuano ya AFCON inakuja hii hapa mzee wangu, na sisi ndio wenyeji wa michuano hiyo, kwa maana tunaanza kuboresha viwanja vyetu kwa ajili ya michuano hiyo. Unadhani sisi wenyewe tupo tayari na michuano hiyo na tuna hao wachezaji wa kuleta ushindani?
Hilo ndugu yangu silioni kama lipo karibu yetu, kwa sababu nimeona kuna kamati imechaguliwa ya ushiriki wa Afrika.
Mm. Eh.
Kwanza niwapongeze kwa kuweka kuteua wale washiriki wa kamati kwa muda mwafaka.
Mhm. Mm.
Sasa nilitarajia kamati ingetengeneza busati la kuweza kujadiliana na washikadau wengine ambao si wana kamati, lakini wana maono ambayo ingeleta tija katika nchi na mpira wake.
Mm. Mm. Aha. Sawa sawa.
Tumeshuhudia hivi karibuni mashindano yaliyokuisha ya AFCON.
Mm.
Tumeona kupitia labda uongozi huu wa kamati hizi wamepelekwa wasanii wengi katika mashindano ya AFCON.
Mm. Eh. Mashindano.
Wale waliocheza mpira makapteni kwa muda mrefu, waliocheza kwenye hadhi za juu, hawakuwa sehemu ya shirikishi ya mashindano haya.
Mm. Mm.
Sasa hapo mtu anajiuliza, hivi kweli tunahamasisha mpira au tunakwenda kushindana ili kuweka watu ambao wanaweza kuleta tija au fikra za mashindano?
Mm. Mm. Tija. Eh.
Ni bahati mbaya hatuna jukwaa la kusema sana mambo haya, lakini dhahiri inaonekana pamoja na kuwa mashindano yanakuja, viwanja vinakusudiwa kujengwa, uboreshaji wa utaratibu unaelekea kuwa utakuwa mzuri, lakini hatuoni mwelekeo wa kuwa sie tutashindana.
Mm. Mm. Mm.
Sie tunakwenda kukaribisha mashindano yafanyike kwetu, lakini sio kushindana na kushinda.
Mashindano.
Hili si ndio dalili zake.
Sawa sawa. Mzee wangu, pengine kwenye hilo sasa, wewe ungeshauri nini kama mtu wa soka na mzoefu kwenye mambo haya ya soka?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa mijadala.
Mm.
Kama tunaingia katika mazungumzo ya ana kwa ana na viongozi wa mipira, Tukakosoana, maanake hili ni gari letu wote tunasafiria.
Mm.
Waje viongozi wa TFF, viongozi wa baraza la michezo, tuulizane maswali na wananchi wapate kusikia shutuma mbalimbali, wapate kupata elimu ya kitu gani kifanyike, wapi nakosea.
Mm. Mm.
Itakuwa ni busara sana, kwa sababu mwisho wa yote tutapata direction ya wapi kwenda kuanzia pale.
Sahihi. Kwenda.
Lakini kama tukifanya maamuzi ya watu wachache waliochagua kamati ndio wenye jukwaa hili, basi matokeo yake ndio kama hivyo, wanapelekwa watu wasanii, wapiga ngoma, waimbaji katika mashindano ya mchezo wa mpira ambao wao hawakuhusika.
Mm. Mm. Sawa sawa mzee wangu, hapo nimekuelewa sahihi kabisa. La mwisho hili, mwanao Haji Sunday Manara, baada ya kifungo cha muda mrefu, umemisi kitu gani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kifungo chake kinaenda kukaribia kuisha.
Ndio. Haji ni kweli mwanangu, lakini sasa hivi Haji ana miaka 50 na
Mm. 50 na
karibu 50 huko, na nafikiri 50 kama sikosea.
Ndio, ndio.
Ni mtu mzima.
Mhm.
Na napenda sana siku zote kusema jambo hili, kama napenda sana Haji nimwache uhuru alokuwa anao kwa umri wake afanye, kwa sababu hata mimi nilivyokuwa na utu uzima nilikuwa na maamuzi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Namwombea dua tu ajifunze kukaa katika dunia ya watu wengi, kila mtu ana tabia zake na kila mtu ana mitazamo yake. Azidi kutengeneza wigo wa marafiki, sio wigo wa maadui.
Mm.
Na wakati mwingine unapokuwa umekosewa, njia sahihi sio nawe ukosee. Wewe njia sahihi waelekeze wenzio kwa kupata makosa yao, wayabadilishe kuwa mazuri yao.
Mm. Mm.
Siamini kama Haji alistahili kupata adhabu kubwa kama hii, lakini kama imetokea ndivyo hivyo, ithibitishwa hivi, ni wakati mzuri sasa hivi wa kukubali yaliyotokea, uangalie sana namna gani unaofungua ukurasa mzima.
Mm. Mm.
Watanzania wengi wanampenda Haji na Watanzania wengi sana wangependa kumwona Haji anakuja ili kuhamasisha mpira, na kwa uwezo aliokuwa na Haji wa kuweza
Mm. Mm.
kuhamasisha watu, faida imepatikana katika nchi mara chungu zima. Kwa hiyo ni matarajio ya kwamba atakaporudi hili atalielewa vizuri sana.
Na ni kweli kwamba Haji analihitaji soka letu la Tanzania na soka linamhitaji Haji?
Nafikiri najua mpira wetu ametoa mchango mkubwa sana katika kuhamasisha.
Mm.
Akiwa Simba alikuwa na watu wengi wafuasi wake, alivyotoka wale watu wa Simba japo hakupenda, lakini alipokwenda Yanga vile vile amekuwa na wafuasi wengi sana. Na najua sehemu zingine udhaifu wa mipira yetu jinsi ulivyo.
Mm.
Ni kweli akiingia mpirani anawachangamsha tu kwa maneno yake, na hili jambo halipendezi likose nidhamu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio namwambia mimi sote ni kwamba pamoja na kuwa unahamasisha watu na followers wengi, lakini kwangu mimi nidhamu inabaki ndio kitu cha kwanza katika maisha yako.
Mm. Mm. Sawa sawa. Hivi mzee wangu, Haji ni unamtambua vyema sana. Ulitambua kipaji chake kwamba kitakuja kuwa hivi ambavyo leo yupo?
Haji ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa toka mdogo.
Mm.
Nikimlea mimi Haji, nikikuta anacheza na wenzie, kama wanakosea wanafanya mischief zote kule, nikienda pale nikisema nimuulize tu nani alokosea, nitawapiga wenginewe, nitamwacha Haji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo najua Haji ana uwezo sana kujieleza na kujitambua, na sababu nafikiri Haji toka zamani kipaji hicho kilikuwa kinaonekana.
Mm. Mm. Sawa, mzee wangu, TFF wametangaza tuzo kutolewa ngao ya hisani kwenye mchezo ambao utafungua pazia la ligi kuu. Unadhani wako sahihi ama kuna namna ambavyo wamekosea?
Mimi nafikiri wamekosea kwa sababu kama ni tuzo inatakiwa ifanywe baada ya mtu kuifanya ile kazi.
Mm.
Na hii ndio imekuwa siku zote maana ya tuzo, lakini kuipeleka katika mwaka mwinginewe ambapo watakuwa watu wamesajiliwa wachezaji wenginewe bwana ambao hawakuhusishwa, mimi nafikiri pale kidogo pana utelezi ndo.
Mm. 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 Pana utelezi.
Na ndio maana nikasema kuna haja ya uongozi wa mpira kukaa na washikadau wengine ambao hawamo katika mpira, kuyazungumza bayana na kupokea critics.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Critics sio maana yake ni kushusha au kufanya ondoleo.
Ni kushusha. Ah.
Critics ni njia ya kusahisha jambo liende vizuri, lakini naona kama kuna uoga fulani wa kuogopa kulaumiwa unapelekea mpaka mambo yanaharibika.
Mm. Mm. Mm.
Tumeona viwanja vya mpira vimewekwa, mashindano mengine yalitaka kupelekwa Arusha kule wapi kuna Sasa hilo sema kwa kweli ilikuwa ni vichekesho.
Mm.
Na hili jambo ni yote ni kwa sababu hatuna jukwaa la kuweza kuzungumza, kujadiliana. Hapo mimi nafikiri ndio pana tatizo makubwa sana.
Sawa sawa, hili hapa mzee wangu kidogo uwe muwazi hapa.
Naam. Naam, naam.
Kuna interview moja Haji kipindi yuko Simba alikuwa Jengo la Jangwani akasema Haji ni mtoto wa hapa. Tuweke sawa, tuvunje mzizi wa fitna hapa.
Ni mtoto wa hapa, labda sijakuelewa mtoto wa hapa kwa maana
Ehe. Kwa maana ya kwamba Haji ni mtoto wa Jangwani. Tukate mzizi wa fitna hapa. Haji ni kweli Simba au Yanga?
Haji ana pande zote mbili. Nasema pande zote mbili kwa vipi?
Mm.
Babu yake mzazi, mzaa mama yake, alikuwa ni mwenyekiti, sio mwanachama, mwenyekiti wa klabu ya Sunderland.
Mm. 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 Mm.
Sijui umenielewa hapo?
Sunderland, ehe.
Na mpaka ilivyokuja kuwa Simba, yule mzee alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Mm.
Na kwa dhati kabisa kulikuwa na ukaribu kati ya babu yake, mzaa mama yake na Haji, ambayo kwa sehemu kubwa alimlea akiwa mdogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Haji amekulia katika kujitambua babu yake, mapenzi yake na nini.
Eh.
Mpaka yule mzee alipokuwa na Red Star, bwana Haji anapata pata fahamu kidogo ya Red Star na nini, babu yake alikuwa ana damu ya Simba.
Eh. Eh. Ya Simba.
Mimi nilikwenda kuoa kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ehe. Ya Simba.
Nikamuoa mke wangu, baba yake akiwa yeye mwenyekiti wa Simba, mimi mchezaji mpira wa Yanga, lakini tulikuwa na urafiki na undugu, pamoja na kuwa tulikuwa shindani, tunacheza Nyamagana, yeye mwenyekiti, mimi ndio mchezaji nakwenda kufunga Nyamagana, kuifunga timu yake.
Mhm. Wa Yanga. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Haji pale alikuwa yeye ni Simba, na sikuona kwa nini manake nisimfanye labda isha kuja Yanga.
Mhm. Ndio. Eh.
Lakini ni vile vile nilikuwa akiwa mdogo namchukua, tunakuja na klabu ya Yanga kama mwanangu.
Klabu ya Yanga kama mwanao sasa.
Nikijua kama yeye Simba lakini mwanangu nakuja naye klabu ya Simba.
Eh.
Kwa hiyo alikuwa vile vile wakati mwinginewe namchukua kuja na Yanga kama mwanangu.
Mm. Kama mtoto.
Sasa ilivyotokea amekuwa mkubwa akaamua kwenda kuwa mtendaji wa kazi wa Simba, mimi si msemaji wa Simba, sikuona kama kuna tatizo.
Msemaji sasa. Mm. Mm.
Lakini ilivyotokea madhila aliyopewa kule Simba, bwana, yalifika mahala akagundua kama ameonewa, akagundua kama manake kuna watu wamemdhihaki, wamemfanyia ubaya.
Mm. Mm.
Ndivyo watu wa Yanga wakaona bwana, hii nafasi nzuri ya kumchukua yule bwana kuhakikisha anakuja kuwasemea Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Ndichotokea huko. Na baada hapo yale matusi na maneno na kejeli iliendelea sana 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 mpaka Haji akakata ile mapenzi yake na Simba.
Mm. Mm. Mapenzi yote.
Na mimi nilielewa hata mtu ukiwa na mkeo kama mnashindwana sana, japo ulikuwa unampenda, kuna wakati unachoka, nasema bwana, mimi pamoja nilikuwa mke wangu nakupenda nini, lakini sasa hivi basi.
Mm. Mm.
Na ndio ninavyoiona sura ya Haji ilivyo hivi sasa.
Basi.
Ni kweli sasa hivi anaipenda sana Yanga, ni kweli sasa hivi Haji anaitumikia vizuri Yanga, ni kwa sababu ya matokeo yale ambayo yalikuwa chama anachokipenda sana kilikuja kikamtoa kafara.
Mm. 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 Sawa sawa. Mzee wangu, mimi kwa leo ni kushukuru sana.
Nashukuru kama nimeongea vizuri.
Umeongea vizuri sana.
Asante.
Kwenye hiki ambacho amekizungumza mzee Sunday Manara Kompyuta, kuna lipo la kujifunza kwenye historia fupi ya Haji kutoka Simba kwenda Yanga. Kuna la kujifunza hapo kwenye maisha tu ya kawaida. Mimi naitwa Betha Msoga, tulikuwa na mzee Sunday Manara Kompyuta, napenda kumuita hivyo kwa sababu alikuwa fundi kweli kweli. Nyuma kamera ni Amani Ndimo.